Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Mambo yanazidi kuwa mengi kadri ya siku zinavyozidi kwenda. By the way ni kwamba kuna proof ambayo imekuja kupitia kwa vitu ambavyo alivizungumza moja kati ya wasanii ambao ni wasanii wakubwa tu kule Kenya, nazungumzia 254. Huyu hapa si mwingine bali ni Otile Brown. Nadhani utakuwa unamfahamu Otile Brown, msanii ambaye alishawahi kufanya kazi na inaitwa Sofia kama sikosei. Ni moja kati ya track ambazo ni international song ambayo alifanyaga na Harmonize. Walienda kufanya walifanya Kenya audio video, akaja akashuti Arusha Tanzania. Moja kati ya ngoma kali sana kutoka kwake. Lakini pia Otile Brown anafahamika kwa kudate na Vera Sidika, moja kati ya wadada ambao wana mishepu kweli kweli kutoka pande hizo za Kenya. So jambo ambalo limetokea bwana ni kwamba Otile Brown wiki kadhaa zilizopita alitoaga maneno fulani hivi ambayo kidogo yaliwagusa wasanii wengi tu hapa Tanzania, kutokana na jitihada ambazo wasanii wa Bongo wanazifanya, alafu yeye kuzungumza vile ni kwamba ni heri angezungumza kwa wasanii wa nchini Kenya, lakini sio Tanzania, kwa sababu Tanzania still tunaona effort ya wasanii na the way ambavyo wanavyo achieve goals zao internationally. So kitu ambacho kili happen bwana ni kwamba Otile Brown alifanya interview na akasema kwamba Afrika Mashariki hakuna msanii ambaye amepasua kimataifa, yani hakuna msanii ambaye ameanza kufanya kazi kimataifa au ambaye anafanya vizuri kimataifa, yani hakuna ngoma yoyote ambayo imetoka Afrika Mashariki ikafanya vizuri kimataifa, kitu ambacho si kweli. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize na Diamond ni wasanii ambao wameshapenyeza ngoma kadhaa kwenda kimataifa. Tunakumbuka Show ya Diamond Platnumz, lakini pia vile vile tunakumbuka ngoma nyingine tena ya Harmonize inakwenda kwa jina la Single Again, track ambayo ilikubalika worldwide. Sasa kitendo alichokizungumza Otile Brown kilisababisha kusemwa sana. Umeona eh? Yani alisemwa sana mitandaoni na akaonekana kama vile anakaa ego fulani au jealous na vitu vingine kama hivyo, kutokana na maneno ambayo ameyazungumza kuhusiana na kwa kuwajumuisha wasanii wote wa Afrika Mashariki kwamba hakuna hata mmoja ambaye anafanya au ambaye ameshawahi kufanya kazi ikaenda kimataifa. Umeona bwana? Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kilitokea, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe tu hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. So tukirudi kwenye point ni kwamba imetoka proof ambayo wadau bwana wamemkalia kooni Otile Brown baada ya kuonekana mmoja kati ya wasanii kutoka Afrika Mashariki ambaye ni Diamond Platnumz akiwa anafanya vizuri kimataifa kutokana na kwamba ngoma yake randomly imekuwa ikipigwa Ujerumani huko Berlin. Umeona bwana. Kwa hiyo kitendo cha ngoma ya Diamond Platnumz bwana kupigwa Berlin Ujerumani moja kwa moja kimeonyesha kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba wasanii wa Afrika Mashariki hususan kutoka Tanzania ngoma zao bwana zinafanya vizuri kimataifa. Na mfano mzuri ukiachana nyimbo zote ambazo zimepita, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba kuna track ambazo kutoka Afrika Mashariki, kutoka Tanzania by the way, zinapigwa kimataifa. Kwa mfano ni hii hapa ngoma ya Diamond imepigwa huko Berlin Ujerumani, kitu ambacho kimekuja kama vile wadau wameanza kumsuta. Wameanza kumsuta Otile Brown kutokana na hiki kitu ambacho kimehappen. So nataka usikilize hapa, kuna moja kati ya vijana kutoka Tanzania anafanya kazi zake huko Ujerumani, amekutana na hii ngoma ya Diamond ikiwa inapigwa mtaani tu, na ni kitu ambacho kimemfanya ajisikie vizuri na kuamua kurekodi video na kuwapa taarifa wa Bongo kwamba bwana, unasikia ngoma ya Diamond inapigwa Ujerumani sasa hivi. Hii hapa.
Oa, msikie Diamond huyo ndani ya Berlin mwanangu. Sikie wewe. Sikie wewe ndani ya Berlin.
Yeah, so hii ngoma bwana imepigwa Berlin Ujerumani, na ni nyimbo ya zamani kidogo ya Diamond Platnumz My Number One inapigwa sasa hivi hapa Berlin huko Ujerumani. So wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao, wamesema kwamba Otile Brown nadhani hapa atataka kuzungumza jambo. Kwa mtu amesema bwana, kusema ukweli bila Davido hiyo nyimbo isingefika hapo. Kwa mtu kusema bwana Mondi bwana asituambie kitu, hii nyimbo imepigwa bahati mbaya. Kwa mtu kusema bwana hebu tujikumbushe Berlin Conference ilikuwaga inahusiana na nini? Kuna mtu hapa anaitwa Sherimiazi amekuja kuandika hivyo, yeye ametukumbusha mambo ya historia shuleni tulikuwa tunafundishwaga issue za Berlin Conference. Okay, kuna mtu mwingine hapa sababu Diamond Platnumz ni kama maji tu, usipokunywa basi utayaoga. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana sasa cha ajabu nini hapo? Siku hizi Ulaya wa Bongo tuko wengi. Kwa mtu amesema bwana ya zamani hiyo. Kwa mtu bwana Mondi ndio Mondi.
Hawamuwezi. Kwa sababu Simba wa sasa ameridhika kiukweli. Kipindi hicho cha hii ngoma inatoka kweli alikuwa Diamond. Umeona bwana. So hii pia ni point hapa, mtu ambaye amekuja kucomment ni point nzuri kweli. Kuna watu wengi sana wameshawahi kuzungumzaga hii issue kwamba Diamond zamani bwana alikuwa anajituma sana kwenye mziki, yani effort yake yote alikuwa ameiwekeza kwenye mziki, lakini sasa hivi amekuwa na business ventures nyingine tofauti tofauti kama tunavyoona kuna media na nini, amekuwa hajawekeza sana muda wake kwenye mziki, umeona, kama ilivyokuwaga huko awali. Kwa hiyo hii inasababisha pia au inapelekea kufanya Diamond Platnumz bwana somehow tunaona kwamba hana zile pilika pilika kama ilivyokuwa kwa zamani. Hata Harmonize juzi katika show ambayo alifanya Diamond pale Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Bites Vibe, ni kwamba katika ile Bites Vibe ni kwamba watu bwana, inasemekana kwamba hawakuja. Umeona eh? Na Harmonize akaweka wazi akasema kwamba Diamond wa kipindi kile cha Zari pale pasingekuwa panatosha. Umeona kwamba kipindi ambacho Diamond ana date na Zari bwana, Diamond ndo alikuwa kwenye peak ya career yake, alikuwa wa moto, anapiga tunzo, anapiga madili, anapiga show. Umeona alikuwa anafanya mambo mengi sana na mambo yake kiukweli alikuwa yanaenda, lakini tokea alivyoachana na Zari akaanza kudate na wasichana wengine, Diamond akaanza kushuka, yani hana kasheshe ile ambayo kama ilivyokuwa kwa awali. Sasa hivi of course anafanya vizuri, lakini normal. Naelewa eh? Diamond ni mtu wa pilika pilika, tunajua kwamba ni mtu ambaye anajituma kweli kweli, sio mtu wa kuzubaa zubaa, lakini hiyo ile spirit ya kujituma imepotea tokea kipindi kile alivyoachana na Zari. Hatusemi kwamba Zari labda ndo alikuwa anamfanya Diamond afanye vizuri, hapana, ni kwamba kipindi kile ndo alikuwa anatafuta zaidi, lakini sasa hivi inaonekana kama vile ameshajipata, kwa hiyo amerelax. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyo ndo Simba la Masimba Dangote. Kwa mtu anasema bwana, ila Diamond alikuwa anaimba kuliko sasa hivi. Number 1 ilikuwa ni the best. Yeah, of course. Hii ndio the same thing ambacho tulikuwa tunazungumza hapa kwamba kipindi kile kweli Diamond alikuwa anafanya mambo mengi. Kwa mtu anasema kwamba Mange uwepo wako unaanza kujitokeza. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui kwa maanisha nini, lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema bwana, nikajua kamanda madafu, nikasema da, kumbe ni komando wa kitambo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mdugu sasa bwana, kiukweli nimesikia hapo anasema kwamba watu wanaruka, kila nikitazama hawa watu hawaruki, wanaoruka wako wapi? Mbona siwaoni? Au nyewe mnawaona wale hao watu wanaoruka? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mdugu sasa bwana, nikajua kwamba okay. Kwa mtu sasa bwana, Otile Brown was chilling then boom. Kuna mtu ameandika hivyo. So wadau bwana wanasikiliza au walikuwa wanatamani waone Otile Brown atazungumza nini baada ya kuona track ya Diamond Platnumz ikiwa inapigwa kimataifa, tofauti na yale maneno ambayo alikuwa yeye akiyasema kwamba hakuna msanii wa Kiafrika Mashariki huku ambaye amefanya vizuri kimataifa. Umeona bwana, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.